Filth, filth, makwekwe, makwekwe tupu. I told you the 13th parliament is the most useless parliament we will ever have as a country. Yani imejaa tu makwekwe. Now imagine today walitoka recess. Instead of discussing other matters like zile pesa Kasongo anaiba zinaenda hadi anaibia madevol wamekosa hadi rent. Zile pesa watoto wanakosa ati exam fee hakuna. Zile pesa ukienda kwa hospitali hakuna polio ya watoto, kitu haijawahi fanyika. My friend, ukienda kwa universities na hizo hospitali zote condoms, zile condom zenye zilikuwa zinapatiwa na free, unapata zimehangiwa kila mahali university, hakuna, zimeibiwa zote. Instead of them discussing such critical matters, matters of national importance, eh? They allocated 2 hours to discuss Rigathi Gachagua, a man they illegally impeached. Wakasema wiki 2 after hiyo wiki 2 atakuwa anachoma makaa huko Wamunyoro. My friend, sahii anachoma makaa, hata hakuchoma makaa, alienda kakaa chini. Unaona ile makaa ya kutengeneza na matope unatengeneza yenye huwa hata ukiweka kwa jiko haipoi. Saizi si walisema anachoma, ndio makaa anachoma, ndio anachoma makaa, lakini ile makaa anachoma anawekea kwa viti, hakuna mtu anakalia. Viti ni moto. Kesho akiangalia kiti ni moto, akukaliki, Junet Mohamed akukaliki, akukaliki. Osoro hawakalii kwa viti, kila mtu kwa government anakaa hawakali, wamechomwa makalio hadi haikali. Eh? Ati a political monster. Rigathi Gachagua is a political monster you created. Eh? Sasa wacha hata hao afadhali yao wanasema ati moto haukukaliki. Nani Kasongo na Kindiki, eh? Kasongo na Kindiki hata wasimami, wacha kukaa, hawasimami, ni moto, wanarukaruka kila saa ni kurukaruka, eh? You see how sasa, angalia parliament yenye tuliweka, eh? Na si mlikuwa mnasema after 2 weeks atakuwa anachoma makaa, eh? Sasa saa hizi kila agenda ukiamka William, ukiamka nini Kimani Ichung'wah, eh, si ati hatujui, we know unaweza penda, lakini unaruka uende wapi, eh? Mmetumiwa vibaya na Kasongo, hamwezi, si mtafungwa asubuhi, hauwezi toka hapo, hata watu wakifanya nini. Osoro, si ujuzi umetaka kuhama uende kwa Matiang'i, lakini si uliambia mtu huwezi hama kwa sababu William atakufunga? Because you've been used, you know the dirty things you have done. Eh? Ulisema ukitoka tu hivyo unafungwa asubuhi.